Mwanamama Isok alikuwa akimnunulia bidada kinywaji, lakini kwa bahati mbaya sana akaambiwa kwamba hana salio la kutosha. Ye akawa amekasirika na kuhisi kwamba huenda hii mashine ni mbovu, kwa sababu ana pesa nyingi tu alizokuwa amezikusanya kipindi kile anawadai watu madeni. Akaanza kuishambulia mashine hii kwa kutumia mkono wake na akaenda mbali zaidi hata kuchukua mawe na kuanza kuipiga, na hili likawa ni kosa la mwisho aliweza kulifanya hapa. Kwa hiyo hatua ya mwisho anatakiwa kwenda jehanamu. E bwana, likatanda wingu jeusi. Kwa mara ya kwanza watu waliweza kushuhudia kisanga hiki huku mbinguni, na alarm zikaanza kupiga mpaka zikawa zinaumiza watu masikio yao. Ghafla tu kuna treni moja kutokea kuzimu ikaanza kukimbia kuja katika maeneo haya, na moja kwa moja kaja kwa mwanamama Isok. Mwamba Lokjoni katika dakika za kuhesabu akawa anakimbia kwenda kumsaidia mwanamama, lakini kwa bahati mbaya ile nguvu kutokea jehanamu ikaweza kumvuta mwanamama, akawa ameingia ndani ya kile kibelenge. Haraka sana akamfuata kiongozi mkuu katika eneo hili la mbingu, akamwomba, naomba msaada wako niweze kumsaidia mke wangu, lakini akasema hakuna tunachoweza kukifanya. Lakini huku upande wa pili jehanamu bana, kuna hali ya mazongezonge, kwani watu wanapigana kila muda na nidhamu hakuna kabisa. Hata kama kiongozi anaongea huku watu wanaweza kawa wanajibu tu, yani ni kuko ovyo ovyo tu yani. Hasa leo kulikuwa kuna kesi inasomwa hapa. Kuna mwamba mmoja ambaye alifungwa kwa duniani, ameishi maisha ya mateso sana huko duniani kwa sababu alikuwa ni mhalifu, lakini eti huku juu eti anatakiwa tena kupelekeshwa kupewa amri. Akasema kwamba mimi duniani nilikuwa sisikizi amri ya mtu hata mmoja, alafu nije kusikiza amri za huku haiwezekani. Basi jaji ama hakimu wa huku katika maeneo ya jehanamu akawa amemfuata na kumwambia kwamba wewe unalingia nini, urefu huo ulionao? Akamkata miguu yote miwili. Watu walishangaa bana. Hey! Mwamba alipiga sana makelele ya maumivu akilalamika kwamba anakufa, lakini mwisho wa siku akaenda kukamatwa mdomo wake na ukatatuliwa. Aisee, watu walishangaa wakasema Mungu wangu, akasema kwamba hakuna Mungu wenu. Mwamba akasema mlifurahia sana kuishi maisha ya anasa, zinaa huko duniani na mlikuwa mnafanya mengi sana, mlifurahi. Sasa ni wakati wa kulipa zile furaha zenu zote bandia mlizokuwa mkizifurahia kule duniani. Akasema kwamba kila mtu atapata adhabu sawa na madhambi alikuwa akiyafanya duniani. Sasa mgawanyiko ukawa katika mpangilio huu hapa. Watu wa kwanza kabisa watatupwa kwenye jehanamu la moto, huko moto unakolezwa kila wakati. Kwa hiyo waizi wote na majambazi wote na wale wauaji watakuwa wamekusanyika katika kundi moja. Hawa watakuwa wanaungua kila siku na hawafi. Watu wa pili ni wale waliokuwa wanafuata joto duniani, kwa maana walikuwa na chiti, wanawasaliti wake zao, wanawasaliti waume zao, watu ambao walikuwa hawatulii katika mahusiano, walikuwa waongo waongo na yani kama vile watu wa mbea mbea hivyo. Wote hawa watapelekwa katika eneo ambalo lina barafu kali sana, na huko bana wata experience barafu lakini hawatakufa. Adhabu ya mwisho ni kwa ajili ya watu wote ambao walikuwa wanakunywa pombe na kuleta vurugu mitaani. Hawa tutawabanika kama mishkaki katika maeneo haya. Kwa hiyo watakuwa wanabanikwa kila siku kwenye moto, wanatakiwa kulia sana katika kile ambacho walikuwa wanawasumbua watu. Basi bana, wakati wa hukumu na kila mtu kuelekea sehemu ambayo anastahili ukawa umeweza kufika. Kila mmoja akawa anaelekea sehemu tofauti tofauti. Lakini kuna mwamba mmoja alitakiwa kwenda mbinguni, ila kwa bahati mbaya alikosea akajikuta ameingia huko jehanamu. Basi shetani akamwambia kwamba wewe unatakiwa kuelekea mbinguni kwa sababu hauna dhambi, adhabu zetu hazitakustahili kabisa. Akawa amemuonesha mlango wa kuelekea. Mwamba alipoenda kufungua ule mlango bana, watu wakaweza kuona mbinguni kulivyo kutamu, wakatamani kukimbilia huko, lakini milango ikafungwa. Lakini wao wakazidi kung'ang'ania tu kufungua ule mlango. Mwisho wa siku ule mlango ukawa umefunguka, kumbe ukafungukia upande wa jehanamu bana. We walikwenda kuteketea katika mashimo ambayo moto unawaka huko, si mchezo, na watakuwa wanaungua kila siku. Lakini zamu ya huyu bibi anayefahamika kama Isok ikawa imeweza kufika, na yeye anatakiwa kuhukumiwa ili angalau tu aweze kuingia katika adhabu yake. Lakini akaweza kumuona Yang He, ila akawa anamuita, ila kwa bahati mbaya bidada hakuweza kumsikia kwa sababu ilikuwa ndio zamu yake ya kuweza kuingia katika hukumu. Lakini bahati iliyo njema, wakati mwanamama Isok anazidi kukaguliwa, hakuamuliwa kuelekea katika sehemu yoyote ile ndani ya jehanamu. Kwa hiyo akaingizwa katika sehemu inaitwa Unclassified. Mwanamama Isok alikuja kugundua kwamba hata Yang He naye alikuwa katika eneo hili la Unclassified, lakini wakati huo huo jaji kutokea huko kuzimu akawa ameweza kujitokeza. Hasa huyu kiongozi wa Unclassified akaanza kusema kwamba nyie mnatakiwa mkafikishe ujumbe huko duniani kwamba watu hawapaswi kabisa kupambania kuja huku kwa sababu ni maeneo mabaya kupita kawaida. Mnatakiwa mkafikishie ujumbe, wengine mkahubiri injili na wengine mkafanye vyovyote vile. Sasa huko upande wa pili mwamba Rock John, kumbuka kwamba anafanyia katika ile treni ambayo inapelekaga watu jehanamu na mbinguni. Siku ya leo akaamua kunyoosha moja kwa moja mpaka katika maeneo ya jehanamu na anataka kwenda kumtazama mke wake alikuwa amechukuliwa kule. Mwamba akasema amekuja jehanamu ili kuja kumwangalia mke wake na anataka kuishi naye huko huko jehanamu. Basi bana, wakamwambia haina shida yoyote, wakamfunga sehemu fulani hivi ya miguu na wakampitisha katika maeneo hayo ili kuweza kumchunguza mke wake ni wapi alipo. Lakini kwanza kabisa wakamwanzia na hii sehemu ambayo inawaka moto. Eh bwana we, mwamba alipokuta tu kwamba amesogeleana na ule moto ulivyo mkali, akajikuta anaanza kupiga makelele, jamani nitoeni, nitoeni. Lakini wakamdumbukiza kabisa katika ule moto. Jamaa alilukaluka mule ndani, yani hakuamini kabisa kana kwamba jehanamu ndio hivyo chungu kiasi hiki. Lakini pia kuna upande mwingine wa jehanamu ambapo watu wanavutwa ndimi zao kila wakati, yani unavutwa ulimi, yani unapiga kelele, unalia kila siku. Hiyo na inakuwa ni kama huduma yako ya kila siku. Hii ilikuwa ndo adhabu ya wale watu wote wambea wambea duniani ambao walikuwa wakai na maneno na kutunza vitu moyoni mwao, walikuwa wanalopoka lopoka tu na kuchonganisha watu wengine, walikuwa wakivutwa ndimi zao kila wakati. Hasa hawa Unclassified ambao ni wakina Hisoku pamoja na huyu bidada Yang He walikuwa wakipitishwa katika maeneo haya na kuoneshwa Namna gani mambo yanavyozidi kwenda. Kumbuka kwamba katika moto tayari mwamba alikuwa amedumbukizwa ili aweze kuona uchungu, kujifanya yeye ndo anajua sana mapenzi na kuja kumsaidia mke wake. Mwamba yuko kuteketea huko analukaluka kama maboboli. Huyu kiongozi akachukua ua fulani hivi akawa amelipuliza. Ili ua bana linageuka na kuwa sindano moja kali sana. Hizi sindano zina sumu kubwa na hizi sumu zinaenda kuwachoma wale watu waliopo ndani ya moto. Yaani una experience maumivu ya moto na maumivu pia ya kuchomwa na hizi sindano kali. Yaani hawa classified haya mambo waliokuwa wakiyashuhudia wakajikuta mpaka wanatetemeka wao miili, utafikiri wao ndo wako katika hiyo jehanamu. Moja kwa moja akapelekwa katika maeneo ambayo watu wanaweza kugandishwa, yani huko ni barafu tupu. Na huyu kiongozi wa jehanamu akazidi kusema kwamba hawa watu wanapitia mateso mazito kweli kweli kutokana na madhambi waliokuwa wameweza kuyafanya duniani huko, na watapitia mateso mpaka wataendelea kupitia ni mpaka milele ya maisha yao. Adhabu ya mwisho ilikuwa ni kwa ajili ya wazinzi na watu wote walikuwa wanachepuka. Sasa bana, adhabu yao ilikuwa ni moja, mnasimama wawili, yule ulikuwa unachepuka naye na wewe pia. Kwa hiyo mkishasimama katika hicho chumba, basi kuna nondo zinaanza kuchomoka humo na kuanza kuwachoma. Hamufi, lakini mnapitia maumivu makali. Basi wakamwambia kabla hamjatumwa kuelekea duniani kwenda kuwahubiria watu wengine ili waweze kuokoka, wabadilike na waweze kutubu dhambi zao, basi mnatakiwa kupima uzito. Kama ukizidisha kilo 50 basi unaonekana kwamba wewe una dhambi, ila kama zikipungua manake wewe hauna dhambi. Mtu wa kwanza kupima uzito alikuwa ni bidada mmoja. Baada ya kupima uzito akagundulikana hana uzito hata kidogo. Kwa lugha nyepesi, huyu hana dhambi. Kwa huyu ni unclassified ambaye atatumwa duniani kwenda kuhubiria watu madhara ya jehanamu jinsi ilivyo. Lakini ilipoweza kufika zamu ya huyu mwanamke Yang He, basi bibi akaanza kusema kuwa kama huyu mwanamke atagundulikana na dhambi yoyote, naomba nichukue mimi adhabu zake. Kiongozi wa jehanamu alipoyasikia hayo alicheka sana, cheka vibaya mno. Akamwambia huku sisi hatuchagui wala hatubebi adhabu ya mtu mwingine, huku unabeba unachostahili, wala usije ukajidanganya. Na ilipoweza kufika zamu ya bibi huyu kuweza kupima uzito, ghafla ikasikika sauti ya mwamba Rockdun aliyekuwa akipiga makelele sana baada ya kutolewa katika moto akiwa anaita. Kwa hiyo huyu kiongozi alipoanza kuyasikia makelele haya ya mwamba Rockjun, basi akagundua kwamba huyu jamaa alikuwaga ni mtu wa mbinguni, ila kwa sababu ameweza kuvunja sheria zetu anastahili adhabu pia. Akawa amesahau kumzingatia huyu bibi uzito wake. Rockjun akasema kwamba naomba unirudishie mke wangu tafadhali sana. Basi huyu kiongozi akasema sawa, mimi niko tayari kukurudishia mke wako. Akamwambia unatakiwa basi kupitia adhabu zote, kwanza uanzie kwenye moto, pili utakuja kwenye barafu, tatu utakuja kwenye kuvutwa ulimi, na nne utakuja kufanyiwa yale ambayo alikuwa anafanyiwa wazinzi. Sawa, kama upo tayari haina shida, ndakurudishia mke wako. Mwamba Rockjun alionyesha wanaume wake akasema kwamba niko tayari kurukia katika moto. Akakimbia na akajirusha katika moto, lakini ile anatua anakuja kushtukia kwamba ameweza kutua katika eneo la mbinguni. Zoezi la upimaji uzito likawa sasa linaendelea. Hii soko ndio ilikopo zamu yake, ikaja kuonekana kwamba amepitiliza uzito, kwa maana huyu ana dhambi. Bibi alivyokuwa anaogopa namna alivyoona watu ambavyo wanateseka kule jehanamu, basi akajikuta mpaka anaanza kulia. Sasa mchozi wake mmoja ulivyoweza kutiririka, uzito na wenyewe ukapungua, akajikuta amepungua kidogo, akawa ni 49.999. Kwa hiyo huyu hajafikia 50. Kwa hiyo mwanamama hii soko akaweza kuponea chupu chupu kuingia jehanamu, kwa hiyo ameweza kukomboka. Sasa ikafika zamu ya mwanamama Yang He huyo katika mzani, yaani ile tu anakanyaga tu mzani kwanza kishindo chake mpaka watu wakatikisika hapa ndani, jamani mjishikilie mjishikilie. Lakini maajabu, licha ya tetemeko lote hili liliweza kusababishwa na bidada Yang He, bado alikuwa hana uzito wowote. Yaani huyu ndo hana dhambi kabisa. Basi bana, Yang He pamoja na huyu bibi Hisok wakapewa bahati ya kurudishwa tena kule mbinguni, ila wakaambiwa kwamba watakuwa wanapewa kazi ya kwenda kuwahubiria watu duniani sio muda mrefu, majukumu yao yataanza sio muda. Mwamba Lukjuni anaingia tu katika maeneo ya sebule, anashangaa kuona kuwa mke wake yupo pamoja na bidada Yang He. Ah, jamaa alifurahi kweli kweli yani. Jamaa akamkumbatia sana mke wake akamwambia kuwa niliponea chupu chupu kuweza kuungua katika moto, nilijitoa kwa ajili yako, yani nilipitia nyakati ngumu sana, lakini nashangaa eti nikaja kujitokeza huku mbinguni. Mke wake akamwambia kwamba wakati mwingine usije ukanifuata tena jehanamu. Hapa ndio mwamba Lokjuni akasema kwamba sasa ndio amekuja kugundua kwamba Somae sio yule bidada Yang He. Kwa sababu gani? Yang He ndio huyu hapa. Sasa bidada Somae yuko wapi? Wakagundua kwamba yule lazima atakuwa ni tapeli tu. Basi haraka sana wakajiandaa kupambana kuhakikisha kwamba wanamkamata huyo Somae, lakini kumbe wao wakati wanajiandaa kwenda kumkamata, yeye mwenyewe alikuwa amechanganyikiwa aliposikia kwamba bidada Isuku amepelekwa jehanamu. Basi alikuwa anapiga makelele mpaka viongozi wa ulinzi wakaweza kumkamata na kumwambia kwamba wewe unalialia nini? Akasema kwamba siwezi nikakubali yule bibi aweze kupelekwa jehanamu. Akasema niko tayari mimi hapa kuingia jehanamu, lakini Isoko aweze kurudi huko. Sasa wakati anaongea haya hajui kabisa kwamba Isoko ameweza kurudishwa. Akagundua kwamba Isoko kumbe alikuwa amerudishwa tayari mbinguni. Basi akawa amemrudisha bidada Somae, akasema kwamba mimi sina kumbukumbu, mtu pekee ambaye nimeweza kupokea upendo kutokea kwake ni wewe mwenyewe bibi yake Isoko. Kwa hiyo sina mtu yeyote wa kuweza kumpenda katika ulimwengu zaidi yako. Niko tayari kuingia jehanamu kwa niaba yako ujue. Lakini pia mwamba Rockjuni naye alikuwa akiingia wakati huu, ila kama ameingia chumbani akiwa amenuna kweli kweli.
Kweli kuja kugundua kwamba eti kumbe ameweza kusimamishwa kwenye ile kazi aliyokuwa akiifanya kwa sababu ya utovu wa kinidhamu wa kuweza kutoroka na kuingia kule katika maeneo ya jehanamu. Bibi akamwambia kwamba unatakiwa kusahau hayo yote na unatakiwa kwenda matembezi katika ile wiki linalokuja mbele, ufanye matembezi ya muda mrefu ili angalau kujisaulisha kutokea katika tukio hilo. Lakini mwamba akasema nilipenda sana hii kazi kuliko kitu chochote kile. Sasa bila hiyo kazi najiona kama ni kama vile tu ni ambavyo nilikopogi duniani hivyo lala kitandani bila kazi yoyote ile. Alafu jamaa akasema kwamba ndakosa kabisa mshahara wa kuweza kupatia wewe au kukuhudumia wewe, tutaishi maisha magumu sana huku mbinguni. Hasa huku bidada Yang He anabaki anashangaa kuona kwamba huyu Isoma mbona anafanana kila kitu na mimi, yani mambo yote ambayo nayafanya mimi na yeye ndio anayafanya. Akaanza kumwambia kwamba huyu, kwa nini unafanya kila kitu ambacho mimi nakifanya mimi? Lakini bidada Somaya akasema kwamba mimi nitakiwa kuelekea jehanamu, ila kutokana na makosa fulani yaliyoweza kufanyika nikajikuta nimeweza kuletwa huku. Kwa hiyo sina kitu chochote ninachokikumbuka, hata sielewi kwa nini nafanya vitu kama wewe. Akasema huenda labda mimi nimewahi kumuua mtu ama kuwatelekeza baadhi ya watu. Haya maneno alimtisha sana huyu Yang He. Lakini siku ya leo Isoma aliota ndoto kana kwamba aliwahi kuwa ni dancer zamani. Lakini pia huyu bibi akaenda moja kwa moja kwa kiongozi wa malaika hapa mbinguni na kumwambia kwamba naomba mumrudishe mume wangu kazini. Lakini huyu jamaa akasema kwamba anastahili adhabu hiyo kwa sababu aliingia jehanamu bila ruhusa yoyote ile na anastahili kwenda kule. Lakini huyu kiongozi aligundua kwamba bidada atakuwa na wasiwasi kwa kuona kwamba mume wake atapitia maisha magumu na huenda atafilisika. Lakini huyu kiongozi wa malaika akasema kwamba mambo yote mema ambayo mtu ulikuwa ukiyafanya katika duniani yanakuja kubadilika huku na kuwa pesa, lakini pia vitu vya thamani. Hasa mwanamama akawa anawaza atatumiaje matendo yake mema kubadilisha kuwa pesa au vitu vya thamani. Hapo ndo kisanga ambacho tutakwenda kukiona katika episode ya 5 ya recap yetu. Hakikisha tu kwamba umegusa alama ya kusubscribe kama bado.